Sema Bwana Yesu, niokoe, niweke uhuru.
Bwana Yesu niokoe, niweke huru.
I speak healing in the body, in the spirit. Ukiwa kijana uliiba sadaka.
Nilikuwa mtu wa kanisa na nilikuwa naunganisha mashini.
Ehe.
Sasa siku moja sijui chenye kiliendelea, nikaanza kuiba sadaka huko.
Unaiba sadaka.
Juu nilikuwa naunganisha sadaka mashini.
Eh?
Sadaka ikiwekelewa hapa, mkebe wa sadaka ilikuwa inawekwa pale chini.
Ehe.
Sasa naenda kutoa hiyo speaker.
Unaenda ni kama kutoa speaker. Unachukua.
Nachukua sadaka.
Kutoka hapo kaanza.
Mimi naona tu ni kama mambo ya kawaida.
Ehe.
Kutoka hapo maisha yangu ikapagara.
Ikaharibika.
Ikaharibika kabisa.
Ukawa unafanya masturbation.
Fanya masturbation, nakula miguu mula, tafuta fegi, wizi ndio huo.
Unaiba.
Naiba.
Kutoka hapo
Kawa ndio.
ukasema utatoa nusu ya mali yako.
Kufika nyumbani nikasikia tena kwetu kuna laana.
Eh.
Ukaa aliuliwa na ngo. Jia kupoisoniwa. Baada ya
Anko aliwa, guka aliwa na anko.
akawekewa dawa akakufa.
Kwa nini?
Juu ya mali.
Oh, naye akalaani watu.
Sasa yeye akalaani. Sasa juzi juzi na ulisema tu nilikuwa tunakaa tu na mamangu hapo hivyo. Sijui fikra ilikuja hapo ni wapi, fikra ilitoka wapi, nikauliza na Mungu nikikupatia hii ekari moja ya shamba kutakuwaje? Sasa hapo ndipo ulisema chukua ufunguo.
Kwa
Unaweza jifanyia ibada na unaweza ufanyia ibada, unaweza.
sasa umetoka wapi?
Mimi nimetoka Mkoroine.
Mkoroini.
Na wale aliniambia niitumie, wakaniambia nisiavenge, do not avenge yourself.
Eh?
Nisijilipishie mimi mwenyewe, juu ni malaika wa Mungu alinitokeleza. Na nilikuja hapa, usijui ulisema siku 7 hazitaisha.
Akakwambia usi.
Wakati huo ndio ulikuwa unaenda huko Mombasa kwa Bishop James.
Yeah.
Akasema siku 7 hazitaisha. Kuna mtu amesema atatoa nusu ya mali yake na atakuja. Sio mwingine ni mimi.
Sema Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala.